Demonology, ufahamu kwa habari ya pepo. Sasa nitafanya kama ku summarize, alafu then tutaendelea. Nisema kazi ya vingine vyote sitaviongea, utaenda kuangalia hiyo video iko YouTube. Sitaongea vingine. Nitazungumzia kazi ya pepo just in summary, alafu nitaruka na kwenda kwenye kipengele cha leo. Nilisema kwamba pepo huweka miemko mikali, strong emotions and strong feelings. Alafu wanakuja na extreme force. Unalitaka jambo mpaka unajisikia unataka kuzimia. Unakuja na strong emotions. Unakuja na hisia fulani ambazo sio za kawaida. Unalitaka jambo unasema siwezi kulala, kama walevi. Mlevi anaweza kuamka usiku wa manane akaenda chini kutafuta pombe ili kusatisfy, ili kuitosheleza nafsi yake. Kunakuja na hisia ambazo sio za kawaida. Hisia za kutaka kuchukua kitu na kukibomiza chini. Umekosewa kidogo, nataka kuachia hotpot. Strong feelings. Nakuja na extreme force. Yaani nguvu isiyo ya kawaida. Kazi ya pepo. Wanakuja kufanya kwa kitu na kuweka kile kitu ndani ya mtu. Lakini pia nikasema wiki iliyopita, pepo hudanganya. Pepo waga wanadanganya. Demons, they deceive. Tulisema wiki iliyopita, pepo na tabia kudanganya. Wanaweza kumdanganya mtu. Niwape mfano mmoja mrahisi. Kuna mama mmoja alikuwa ni mke wa mchungaji miaka ya nyuma kidogo. Nilisoma hiyo story kutoka kwenye kitabu cha mtumishi wa Mungu Kenneth E. Hagin. Anasema huyo mama ilianza kumtokea sauti. Alikuwa ni mwimbaji mmoja mzuri sana wa miaka hiyo. Alikuwa anaimba kwenye maconvention ya kina Mwalimu Kenneth E. Hagin. Sasa anasema ni mke wa mchungaji. Hiyo sauti ikaanza kumjia, ikaanza kumwambia hivi, hapa kanisani hawajui thamani yako, alafu hawakutumii vizuri. Hawajui thamani yako, alafu hawakutumii vizuri. Hiyo sauti ikaja, anasema akikemea, ikaondoka. Nataka muone pepo na tabia kuwa na mwendelezo, they persist. Hata shetani ndo ana hiyo tabia. Wakaja tena mara ya pili, akaambia kanisa alijajua thamani yako. Endapo ukitoka ukawa secular, ukawa mtu wa kidunia, utakuwa maarufu haraka sana. Endapo ukiwa mtu wa kidunia, utakuwa maarufu haraka sana. Akasikia ile sauti akikemea, ikaondoka. Ikarudi tena mara ya tatu. Pepo anamwambia kwamba ese, endapo ukifanya maamuzi ya kwenda kule duniani, utakuwa mtu maarufu haraka sana na utafanya vitu vikubwa zaidi ya hivi. Hawajui thamani yako. Sauti ikaendelea. Baadaye iliendelea. Unajua inaweza kukaa hata mwaka mzima, hata miaka miwili haikuachi mpaka imesababisha hilo jambo limezaliwa. Yule mama baadaye akamwacha mchungaji, akawa mwanamuziki wa kidunia, mke wa mchungaji. Pastor Kenneth Hagin anakuja kuzungumza na mume wake. Sasa mwanaume ameshaachwaga siku nyingi, ameshakaa peke yake kwa muda mrefu, ana mke. Akamwambia hivi, samani. Sasa huyu alikuwa ni prophet. Amekaa naye anazungumza naye nyumbani kwake. Akamwambia, namuona aliyekuwa mke wako, namuona mnyama mmoja amemjia kwenye mabega yake. Mnyama kama, anasema kama nyani. Amekuja kukaa kwenye mabega. Tena anakaa na miguu yake anaiweka hapa. Alafu ananing'inia na kushika vizuri na kumwambia hivi, hawajakutumia vizuri. Mungu angetufungua tukajua vitu vinavyotudanganya, mngekuwa wakali, haijawahi kutokea. Sasa mara nyingi mnaona kama vile ni vitu vizuri. Akawa ni kama nyani. Anasema namuona yule nyani anakuja kukaa juu ya mabega ya mke wako. Alafu mke wako anamkemea, anapeperuka kama vile kama kipepeo. Anaondoka. Haya, akasema hivi, nikamwona mara pili, nikamwona mara tatu, nikamwona mara nne, mpaka akamchukua. Akaambia kweli mke wangu alienda akaanza kufanya muziki ya kidunia. Yes, it was a demon. Pepo alimdanganya. Ya, hautumiki vizuri kanisani. Ndio tunaona watu wengi sana wana shift kutoka kwenye vijana wadogo wadogo. Na wanawake wanafanya mazoezi pale kwenda junction ya pale Caritas. Wanafanya mazoezi ya, wanacheza michezo ya kipepo sana. Wanafanya mazoezi kwa ajili ya kuwa secular. Wameona kanisani utakuwa slow. Kwa wanataka waende kwa kasi. Ni kweli unakwenda kwa kasi, lakini they die premature, wanakufa kabla muda wao. Pepo ana tabia kudanganya. Anaanza kuambia mchungaji, kwa mfano hata kwetu anaanza kuambia, angalia hela hazikutoshi.
Angalia, wafanyie watu kitu hichi. Angalia, ukifanya kitu utapata. Yaani kuna watu wakija hapa akiangalia jinsi ulivyo hivi, anasema mchungaji kwa nini hana gari? Huyu mchungaji kwa nini hana hiki? Huyu mchungaji kwa nini hajajenga lodge? Kwa sababu akiangalia hivi anaona kama mitaji mitupu hapa. Anaona hela tu hapa. Hapa nikipiga hivi vichwa 10,000 10,000. Nikasema nilikuwa kwenye maombi ya siku 3 kavu. Kuna kitu Bwana ameniambia ataachilia kwa watu 10 tu. Wenye 10,000 10,000 tu. Kwa obvious washirika wako, kwa sababu anakuheshimu, atatoka mbele anakimbia kupokea kile kitu. Sababu wao hawakulipa hiyo gharama. Demons they deceive. Kwa anakuja huyo mtu anakuambia vile, alafu pepo anakupa pale anakuambia uone changamoto ambazo nazo. Uone mambo mengi leo naye. Kwa nikifanya hivi itakusaidia, haitakusaidia. Nikamcheka baada ya hapo nikasema kwa mke wangu mambo yako mengi kwenye dunia. Utakuta mtu sio mchungaji lakini akiliangalia kundi hivi analipiga hesabu kali. Kuna mchungaji mmoja alienda kwa mtumishi wa Mungu Apostle Grace Lubega. Alipofika pale, sasa apostle anamfahamu, akawa anamuona amesimama. Sasa apostle akafikiri anabarikiwa sana, anapokea sana neno. Amesimama, anaangalia nyuma. Baadaye ibada ilivyoisha, akamfuata akamwambia, Apostle, my friend, I was thinking. Akamwambia, nawaza hapa rafiki yangu, vichwa vyote vingekupa 20,000 20 tu, ungekuwa na hela ngapi kwa mara moja? Apostle akasema niliogopa kwa live ya kutetemeka. Kama mwenzangu kumbe alikuwa amesimama, sio kwamba anapokea neno, anahesabu. Haya ndio mapepo. Hayawaga heshima, yanadanganya watu. Ndio yameingiza watu kwenye vitu vya aibu na vya ajabu ajabu. Ndio ambaye anakuambia kwamba endelea kukaa na huyo mume wa mtu kwa sababu ukimwacha hiyo hela ya kodi utaitolea wapi? Ndio yanawadanganya akina mama kanisani. Ndio ambaye ako nyuma ya ndoa kuvunjika. Demons they deceive. Ndio ambaye iko nyuma pia ya akili zako. Ukimwangalia mke wako nakwambiaje? Amechoka. Angalia mwenyewe. Ukimwangalia hivi kweli unasema, kweli. Lakini unamwambia angalia tena. Amechoka. Anaanza kushangaa kweli kachoka bwana. Kwa sababu unajua mtu akiwa binti hata kutembea kwake anatembea kanajirusharusha kwa sababu si binti. Mama akishazaa mtoto wa kwanza wa pili, utaanza kuona anatembea. Kuzaa tu peke yake panapunguza nguvu. Kuzaa tu peke yake panapunguza nguvu za mwili. Kwa maanake mwanamke akishazaa hawezi kuwa sawa na alivyokuwa binti. Obvious, hawezi. Pepo atakwambia hamna kitu hapo. They deceive. Tatu, tukasema pepo wanawafanya watu kuwa watumwa, they enslave people. Unaona watumwa wa maji ya baridi, pipi, vitu kama vile na mambo mengi yanayofanana na hayo. Wanakuwa walevi wa mpira, mpira wa mguu, soka. Wataalamu wanakuambia soka iko kwenye damu. Chana damu hivi utamkuta Yesu, utamkuta soka. FIFA, shirikisho la nini? La mpira wa mguu utalikuta kwenye damu yako. You are a man of soccer, man of Yanga. Na paka na wanawake wanapenda Simba. Kwa kuna wanawake eti mume wake ni Yanga na yeye ni Simba. Eti mechi ikiisha wanaanza kusumbuana, wewe ni mpumbavu. Ukimwona mama yote anapambana na mume wake kwa sababu ya mechi, akili ni ndogo. Utavunja ndoa kijinga. Yaani kama ikitokea mume wako amefungwa, kwanza nini kiko hapa duniani kumfanya mwanamke awe mshabiki wa Yanga? Nini kipo? You are very secular. Wewe ni mtu wa kidunia. Tuambiane kweli, nini ambacho hivi unajisikiaje mke wako kuwa mshabiki tena yule wa damu wa Yanga? Iko sawa? Haiko sawa. Nenda kamuulize mwanaume yote. Haiko sawa. Tumewapiga hata upendezi yani. Ni kituko kinatembea yani. Tumewapiga hata upendezi mpaka maneno na sura. Waachie wanaofanana nayo. Wanaume. Eh? Unaona mwanamke yuko hapo. Wanashangilia. Mungu wangu, unajaribu kuangalia sema secular. Ndio wanadamu hao ambao wana ubinadamu ndani yake. Lakini wewe mwenye tabia za uungu, you have self control.
Mwanamke huwezi kuwa ni mtu ambao una affection na mechi. Sasa they enslave people. But tukasema pia pepo wana torment, wanawatesa watu, wanafanya watu wajikatakate. Tumeona mfano yule ndugu aliyekuwa anakaa makaburini, alikuwa anajikatakata kwa mawe. Kwa wanajikata kwa sigara, wanajikata kwa pombe, wanajikata kwa gongo, wanajikata kwa vitu kama vile, wanajikata kwa sababu nakumbuka nikiwa niko form 2, kuna mwalimu mmoja alikuwa ni second master, alikuwa anakunywa gongo tu. Sasa wanasema ikafika point tukaambiwa anaumwa. Walisema kwamba walivyoenda kumpima almost hana utumbo, umeisha wote. Sasa umeoza, umekatika katika. Wakasema kwamba no way. Na kwa hiyo tupa hiyo taarifa ndani ya siku mbili mbele tukaambiwa amekufa. Sifanya watu wajikatekate, jikatakata kwa gongo, kwa pombe, kwa vitu kama vile. Ndio kazi ya pepo. Haya. Lakini pia wanakufanya uwe mpweke, mkimya, mpweke, hutaki kukaa na watu. Unajisokomeza na kasimu chako kwenye sofa au kitandani au uongeage. Sio tabia nzuri. Sio tabia nzuri. Upweke ni sifa ya mtu ambaye ni mrahisi kuingiliwa na nguvu za giza. Upweke na muda wa utulivu na Mungu ni vitu viwili tofauti. Mtu mpweke ni mtu ambaye hata fikiri chochote, but she's there. Yani hataki ile hali ya community na watu. Hiyo tabia sio nzuri. Lazima ujifunze kushirikiana na watu, kufurahi na watu, furahi na wanaofurahi, lia na wanaolia, express your emotion to people. Na ndio maisha, si sawa jamani? Kuonyesha hisia zako kwa watu wengine ni maisha. Kwambia, brother umepiga leo, umependeza vizuri sana. Good. Ambia bwana, hivyo furahi na watu. Utakuwa ni mtu mzuri. Lakini pia sita tukasema wanakufanya upende kuwa uchuchi, upende kuwa ni mipasuo ya mbele mirefu mpaka hapa. Wafahamu vizuri. Navaga vizuri baadaye. Ila nawaangalia kwa sherehe nikawa najiuliza maswali. Hivi kuna tofauti kati ya maisha ya kawaida na sherehe? Maana washirika wanavaga vitu vya ajabu kwenye sherehe. Sijui nakwambia kwamba eneo pekee la kupumua, yaani siku zote umetuondolea pumzi, ila tunakuja kupumulia pale kwa sherehe. Ndio tunakuja na mipasuo mpaka hapa. Hapo unajaribu kuniambia kitu gani? Hata na wewe huwezi kuona sherehe moja tu kwa miezi 6. Acha nivae angalau hivi. Standard ni standard. Nidhamu ni nidhamu. Maisha ya mtu ni maisha ya mtu. Hayawezi kubadilishwa na sherehe. Huwezi kuwa mtoto wa Mungu umezaliwa mara pili alafu kabinti. Mnafahamu maumbile yenu yenyewe, mnafahamu. Sitaki kuelezea. Alafu unavaa kagauni ambacho ukavuta hivi ni kama kanani, kama gloves za madaktari. Nta kana kupiga paja, ta ukikavuta kana kupiga nta. Alafu ndo unatembea barabarani. Ukajiangalia kwenye kioo, ukajiangalia kwenye kioo. Ukasema, nimependeza. Nini kiko ndani yako kwambia umependeza? Kama sio pepo. Kwa sababu imagine, jaribu kuwaza. Sisi watoto wa Mungu tunavyotembea hivi, nataka tutengeneze impression, nani atakuangalia kwa nyuma, si sawa? Na kwa mbele. Hivyo lazima we have to regard, lazima tuvijali hivyo vitu kwamba wa nyuma na kuangaliaje. Huwezi kusema kwamba nakukataa shetani kwa jina la Yesu, usiniletee majaribu. Watu wanakupigia miluzi. Wameona kabisa unafanana na miluzi, yani unafanana na mbwa. Ndio maana sister, mbona wanatukaushia? Wamekuona kabisa level yako ni ya chini. Wanakuonaje? Wanavyoona jinsi ambavyo umevaa hiyo sketi unavyotembea, wanasemaje? Ay, ay, ay. Sister, usitukaushie sister. Utafanyaje? Kwa sababu wewe ndio umewaita nyuma, umewafanya wakupigie miluzi. Kwa sababu hapanacho mtu atafanyaje? Ulipanda kuvalia nguo fulani, utavuna miluzi na kuitwa. Dunia inakwambia hivi, ukivaa hivyo watakufuata nyuma, atakuja kukuoa. Mungu anakwambia bwana, sio kwa namna hiyo. Kwa hiyo ndio kazi ya pepo, anafanya huo uchuchi. Wanaondoa wasaidizi wa hatima, ndio kazi ya pepo. Wanaondoa wasaidizi wa hatima. Pepo wanaondoa wasaidizi wa hatima. Yaani ukiwa na pepo unashangaa watu wanafukuzwa tu. Mtu alikuwa amekaribia na wewe hivi, ameondoka. Mtu alisogea na wewe, ameondoka. Tabia kuondoa wasaidizi wa hatima nilijifunza mapema sana. Pia wana tabia ya kuwashambulia wasaidizi wa hatima. Kwa mfano, Pepo ana uwezo wa kumuona mtu ambaye anakusaidia kwa ukaribu, hata si kwa wachungaji kwenye huduma, akaanza kumshambulia. So most of time nawaombea sana washirika kila siku. Na spend dakika 40 every single day. Kila siku natumia dakika 40 kuwaombea washirika tu, kwa sababu tabia ya pepo pia ni kuvuruga mambo yao ili wasiseto kusaidia na ile agenda ambayo Mungu alikupa ikaenda kwa kasi. Kazi yake. Pia wanalazimisha, they compel, they drive people. Luka 8:29 nasema kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa nawe mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Nataka nisikilize kwa makini. Akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Driven of the devil, of the demons into the wilderness. Kwa pepo waazimisha watu na kuwapeleka kwenye vitu fulani. Ndio kama mtu ambaye anafanya masturbation. Watu wengi ambao wanaombea ambao wana tabia za kujichua vidole vyao waga ni kama ukiona maombea vidole vinaanza kureact hivi. Mapepo yanakaa kwa vidole. Sababu ndo kazi yake inafanyika na vidole. Demons wanakaa na kudrive. Wanalazimisha watu kuingia kwenye mambo. Lakini pia wanatia unajisi. Hawezi kuwa na pepo alafu ukawa sawa. Wanatia unajisi. Unajikuta kuna kauchafu fulani kwenye maisha yako akawa sawa sawa. Majitu sio majitu ya kuyanania, sio majitu ya kuyafuga ya kuyachekelea. Mpaka hapo nani ameelewa kwamba haya sio majitu ya kuyachekelea, si ni sawa? Haya, twende. Tabia ambazo ukiziona mahali ujue kuna pepo ndani yake. Yaani ukiziona hizi tabia tu na zinazofanana na hizi ujue kuna pepo. Tabia ya kwanza, kuwa mtu wa kupinga kila jambo. Ukishaona una katabia cha kupinga kila jambo, you are not free. Hata kwenye vitu sahihi vizuri unapinga. Kuna watu bwana duniani, they have demons. Imagine kuna washirika wa makanisa mengine ambao mpaka Mwalimu Mwakasege wanampinga. Kama ile Mbarikiwa Mwakipesile. Utakuwaje mzima jamani? Unamtukana Mwalimu Mwakasege. Mpaka Mwalimu Mwakasege alimpigia simu yule ndugu akamwambia hivi, mwanangu, nisikilizeni kwa makini, angalieni hapa. Haijalishi wewe ni mchungaji. Imagine mzee Mwalimu Mwakasege anakupigia simu na anakuambia, mwanangu, nimekukosea nini? Mbona unaniharass? Unanitukana mtandao. Amemaliza kumtukana, anarudi tena mtandaoni kumsema kwamba Mwalimu Mwakasege ndiye aliyefanya fanya siku connection ya Yesu kufanyaje fanyaje. Mwalimu huyu baba huyu aende kuchongea wewe. Mwalimu Mwakasege, kuna majina mengine yaogope hata kuyataja. It's demonic. Kwa hiyo angalia mpaka na yani, kwa sababu na kiongozi ana pepo, mpige kiongozi na kondoo watatawanyika. Kwa hiyo manake pepo akimwingia kiongozi, pepo yule yule anawaingia watu. Huwezi kuona mtu anampinga kila mtu, anampinga Mwalimu Mwakasege, anampinga fulani, anampinga fulani, hakubaliani na kila kitu. Demon. Ukiona kwa tabia cha kupinga vitu, yani wewe ni mtu sasa, kila fundisho ambalo alifundisha madhabahuni, wewe una kasoro. Hapa hakwenda vizuri, hapa hajamaliza vizuri, hapa hajatamka vizuri, hajasoma vizuri mstari. Ukiona kwenye nyuma kila kitu vizuri, unakaa upungufu fulani, unakaa kupinga fulani. Demonic. Demonic. Mbili, usengenyaji. Na Yesu atabaki kuwa ni Bwana. Gossip is a demon. Na ndio pepo ambalo linaua kanisa. Ukiniambia kwa habari ya usengenyaji, nitakwambia pepo ambalo nikiliona ninalifuata mzima mzima. Zaidi ya mengine liliniharibia kanisa ambalo Bwana Yesu amenipa kulichunga mwaka 2018. Wanafahamu washirika wa mwaka 2018. Mpaka nikaanza kuogopa wale washirika wa mwanzoni wale. Nilikuwa nawaogopa. Nilikuwa naogopa washirika wale mwanzoni. Nikimwona hivi, yani nikimwona mshirika ana mshirika mgeni amekaa naye anaongea, anasema tayari ameshaondoka. Niliumia mimi, Yesu ameniponya. Wale washirika ambao walikuwa mwanzoni walinitesa, waliniharass. Imagine mama mmoja amekuja hapa, mwalimu wa shule ya msingi, na yule mama alikuwa mtoaji. Yule mama alimfuata mpaka nyumbani kwake, akaenda kumwambia vitu vichafu kwa habari yangu. Yule mama akasema, mchungaji, nakupenda, unafundisha vizuri, uliniombea nikafunguliwa, lakini mambo uliyosikia kwa habari yako siyaoni, ila nimechoka, siwezi kuja kanisani tena. I cried. I cried. Nilifanyiwa kila aina ya kitimbwi. Kanisa likashindwa kukua, likabaki pale pale. Gossip is a very bad demon. Nimeona hiyo mwenyewe, nimesense. Moja anatoka, anakuja ananiambia habari za mshirika. Akiniambia Ninavyomaliza kuongea naye, kwani afanye hivi? Kwani yani yuko tatizo lake waga yuko hivi na hivi. Mimi sinafahamu washirika. Muda huu akifungua mlango hivi chumbani kwangu, anakimbia anaenda kwa yule mshirika. Amesema hivi na hivi na hivi. Anamsikia na yeye. Hey, yuko hivi na hivi. Na anakuja anambia, mchungaji. Niliteseka 2018 19. Almost wale watu wa karibu nikaanza kuwakataa. Nikiwaangalia hivi namkataa. Aya, walinisuffocate. Kanisa likashindwa kukua kwa sababu ya gossip. Usengenyaji na umbea ni pepo ambalo latafuna ukuaji wa kanisa. Likiingia mahali kanisa likui. Nenda katafute kanisa ambao kuna mtu ana ujasiri wa kumsema baba wa hiyo nyumba. Bora ungemsema mchungaji msaidizi. Mimi ambaye nakuja kufanya benediction na unaipokea. It's terrible. Kwa ujasiri unanisema. Vitu vilifanyika pale, kanisa likawa dormant, likaacha kuwa. Nikaanza kumwomba Mungu. Nikaambia Mungu, kama unajua wabadiliki waondoe. Ndo wakati ule Mungu akaniletea Mama Dina. Mama Dina alinifariji. Watu wa Mungu. Mama Dina alikuja kwa mazingira ambayo almost nilikuwa nimechoka, kwa sababu mshirika akija anatoka kwa maneno. Huyu mama akaja alinifariji kwa vile alivyoipenda kazi. Nilimuona ndo anavyoipenda kazi ya Mungu. At least nikajiona kwa mtu mmoja, nikafarijika sana. Ndio maana unajua mtu ukimpenda lazima utamuongea sana, si sawa? Nilimsema sana ishara kwamba nilimpenda. Kwa sababu wengine wale waliathiriwa, kama walikuwa wasemi waliathiriwa na wao wakasinyaa. Huyu alikuja siku moja na akaanza kupata attack. Lakini akabaki. Gossip is very bad demon. Ni pepo mbaya sana kanisani. Ndio watu ambao ukimkemea mtu ambia kwa nini umefanya hivi na hivi, wanamfuata wanambia, unajua kwa nini alikukemea vile? Ni kwa sababu anajua 1 2 3. Na watu wa taarifa ya pili, and they come very toughly. Mshirika yote ambaye anakuambia habari mbaya za mshirika mwingine, muone ni mtu mwenye pepo, na Yesu atabaki kuwa ni Bwana. Kwa kama unakubaliana na mtu mwenye pepo, hongera yako. Good luck. Tembea naye uone. Pofu wawili udumbukie shimoni. Sijasema hivi ni vibaya kusema mambo yale ambayo ni sahihi, lakini yaseme kwa namna sahihi. Platform zipo, yaseme kwa namna sahihi, yaseme kwa namna sahihi. So usengenyaji ni pepo mzee. Na nisikize kwa makini. Wale ambao wamefanikiwa kukaa nyumbani kwangu, Aka binti nikachukua, njoo simama. Haka wale wakawa na ugomvi mbaya mahali walipokuwa wanaishi ushu. Sasa unajua mtu ambaye amekuwa na katika ile hali ya umesikia habari ngumu, unaweza kwanza ni shetani. Nikaona hatima ya huyu, nikaona angalau Mungu akimsaidia anaweza kufika mahali. Baada ya kumchukua nikaambiwa hivi, umechukua hey, kaka, umechukua tatizo. Nikaambia hivi, all right, na sisi ndo wachungaji tunapenda matatizo. Tunapenda tatizo liwe suluhisho. Nikamchukua. Toka amekaa nyumbani akagundua nyumbani kwangu hakunaga umbea. Kila mtu nyumbani kwangu ana biashara za kwake. Wewe umekaa nyumbani kwangu, wewe umekaa nyumbani, hakunaga umbea, ni kila mtu na business ya kwake. Kwa hiyo huwezi kufanya kikao na mtu nyumbani kwangu. Wewe muda hamna. Yaani huyu akiamka utamsikia yuko kanisani, rabobobo shatarara rika. Huyu kimwambia anapambana na kuangalia, anasoma. Anasoma kitabu, anasoma vitabu, anasoma Biblia. If nyumbani kwangu hakuna umbea. Tena hata hamna huo muda. Nyumbani kwangu huwezi kuniona, unaweza kuchukua hata siku nzima. Kama sina program, unaweza kuchukua siku nzima hujaniona. Niko ndani. Mke wangu mwenyewe akiwa anaongea naambia hivi, kuna jambo liko hivi na hivi, naambia kwani wewe uone ninachokifanya hapa mbele? Umechungulia nafanya nini? Haya sawa, kwa hiyo utafute muda mzuri wa kuja kunielezea mambo. Sio kila muda wa kuniongelesha mimi. Mimi watu wangapi hapa? Wanafikiri mke wangu kana anaongelesha kila kitu mimi socks sio nini? Mimi nitamkubalia. Unakuja mimi nitakuja kulisha watu socks hapa? No. Siwezi kumkubalia kunisemesha kila kitu. Anaambia kuna jambo hili na naambia na tafadhali tafuta muda mzuri wa kuniambia. Wewe unasikia nafanya kitu cha maana hapa? Ndio tunaenda hivi nyumbani kwangu kijeshi jeshi. Hakuna biashara. Yaani kama tumekusema mimi chumbani kwangu, tumekusema kwa strategy. Namna ya kusaidia tu. Mimi ni kuinsult wewe alafu ni mshirika wangu. Sitakuwa mpumbavu sana eh? Siwezi. Alafu nije kubariki kesho.
Umbea ni jambo baya sana. Umbea ni pale ambapo huwezi kumface mtu akamwambia hilo jambo. Kwa hiyo unamwambia kinyuma nyuma, unakuja unamwambia hivi. Ndio unaanza kumwambia sasa. Kwa unapomwambia hivi unamwahirishia. Si ndio umbea? Ndio maana umbea. Sema nini lakini? Kwa sababu ukimwambia kwa mdomo ndio namna nzuri. Lazima uje reverse. Unakuja hivi. Kwa nini alikusema? Kwa nini waga nakuongea hivi? Kwa nawe kama lijinga unakuwa unakunywa maharo hayo. Niangalie vibaya uone. Alafu unanisaidia nini labda? Naongea na watu ma professional kusikia, una pepo. Una pepo hiyo, ina pepo ndani. Wewe mtu anakuambia vitu vya watu afu uko, kumbe una pepo linatiwa moyo tu. Wamekutana hapo. Wewe ni oil, mwenzako ni petroli. Mashine imeanza kwenda hiyo. Mbea. Yaani hilo pepo nikikusikia hapa sasa hivi. Yaani sasa hivi masuala ya umbea na deal nayo mimi. Kwa sababu najua umbea ukitokea kwenye hii roho, hii roho yote haipo kanisa. Ukiona unaona maroho. Kuna wakati fulani binti yangu mmoja akaacha kuimba. Kisa na mkasa, kuna watu kanisani wakaambia hivi, anaonekana haiko spiritual. Haiko spiritual. We hebu tuambie Mungu alikupa kipimo gani cha kupima watu kwamba wako spiritual wengine hawako spiritual. Spiritual. Spirituometer. Kwa kuna watu ambao ni viwango rohoni. Ambia au binti akija hapa akiwa anacheza, hey, anacheza anacheza, yeye anaangalia mchezo huu, mchezo huu, mchezo huu. Anapeleka kwa mwingine. Kwa hiyo unamdistract, unamuonyesha kwamba ni mtu mwili na anajiuza pale mbele. Ndio mambo yaliyoko makanisani. Mbea. Baadaye Mungu akaja akanipa pumziko. Akawapeperusha watu fulani hivi. Wakaniondokea. Mungu alinifariji sana. Kuna watu kwenye maisha lazima tu Mungu awaondoe kwa sababu hawaponagi. Matusi, ukiona ni mwepesi kutukana, una pepo. Ya, nyuma ya kutukana una pepo. Hata mshenzi iliyokaa vizuri sana ni tusi. Yes, kuna mshenzi imekaa. Mshenzi. Unajua una pepo. Una pepo. Haya, matusi. Uchafu wa zinaa afu na uasherati. Hizo ni ishara kwamba mtu ana pepo. Uchafu wa zinaa na uasherati. Umeweza kulala na mtu wa kwanza, wa pili, comfortable uko kanisani. Kisa tujaona demons. Udini uliopitiliza ni pepo. Kwa sababu waga zinapanda dimension. Dini uliopitiliza. Mtu anakufa na pombe alafu anakuambia dini yetu inaruhusu pombe. Issue ni kwamba wewe unakufa. Sio dini yetu inaruhusu pombe. So sometimes dini ni pepo kabisa, tena lile ambalo ni sugu. Nataka maombi mengi sana ili alikemewa na come out. Uraimu, nilisema uraimu pia ni pepo. Addictions hizo. Unaweza kuanza kama tabia lakini baadaye inakuwa ni pepo. Uraimu hiyo addiction, kujichua, picha za uchi, kuangalia picha za uchi mtandaoni, that's demonic. Niwaulize swali moja rahisi, mwanadamu gani wa kawaida anaweza kuvua nguo akaanza kufanya hiko kitu isipokuwa kuna pepo mle ndani? Au sio tu kwamba ana pepo, ni pepo lenyewe kabisa. Sio kila mtu anayetembea barabarani ni mtu. Hasira kali zilizopitiliza, pepo. Hasira ambazo zimepitiliza, hasira kali zilizopitiliza. Na hata watu unapoombea unaonaga wanapiga kelele nyingi sana. Kelele hizo nyingi ni ishara kwamba pana hasira kifuani. Misimamo mikali sana isiyogeuzika, demon. Sio kaniambia ni tabia nyumbani kwetu. Andika hapo, misimamo mikali isiyogeuzika. Wewe, Biblia inasema kwa mashauri ya akili fanya vita. Wewe unataka kuniambia kitu gani? Unataka kuniambia kitu gani? Biblia inasema ya kwamba kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Wewe hutaki kushauriwa. Misimamo mingine inakazwa na pepo ili uangukie kwenye uharibifu. Kiburi. Yaani hizi ni tabia ambazo zinapandaga viwango mpaka zinaanza kuwa influenced na pepo. Mtu kama hajafanya hiko kitu hawezi. Kiburi ni pepo. Kuzira. Kuzira pia panaweza kuwa ni very demonic. Na nisikize kwa makini. Ukimwona mtoto ana tabia ya kuzira, ukimwona mtoto ana tabia ya kuzira, unapaswa kudili naye kwa namna tofauti kidogo. Tabia ya kuzira baadaye inakuwa sio nzuri. Kuzira is demonic. Iangalie tu hivi. Kukataliwa ni tabia ya kipepo. Nimewambia wanawake kadhaa, ukiona mwombea anaanza kufanya hivi, maana yake nini? Alikuwa na sura nyingine.
mbele ya wale watu. Kwa ndio inavuliwa ile sura. Kuna watu ambao akufika maana wanakuona sio ni mama fulani, mbibi fulani, wanamwona mtu mwingine kabisa. It's demonic. Kukataliwa ni pepo. Kwa mfano, nawapa mfano mmoja mrahisi. Jamaa mmoja alikuwa anaenda Marekani. Akafanikiwa kwenda. Akapata visa, akafanikiwa kwenda. Wakati wa kurudi akaenda sasa kule ubalozini. Alipoenda ubalozini, wakaskani ile visa yake. Waliposkani wakamwona bibi yake, sio yeye. Passport ina picha ya kwako. Walivyoingiza kwa system hivi, mbele ya kompyuta bibi amekaa hivi. Wakawapigia simu watu wa ubalozini Tanzania, wakasema samahani, nyie siku hizo waga mnaruhusu watu waingie kwa kupitia sura za bibi zao? Sema no, tuliskani picha yake. Sema no, ni bibi yake. Wakaambia brother, samahani, ukifikiri sisi tunakudanganya, zunguka hivi. Kuzunguka hivi, kujiangalia hivi, bibi huyu hapa kabisa. Na anakusalimia kwenye kompyuta mzee. Huyu hapa kwenye kompyuta. Akaambiwa uruhusiwi kupita. Ndio kukataliwa. Wengine wamekuta babu zao kwenye visa wakati wanaenda. Bongo babu yuko hapa anakuambia aje au cross border. Hautoki hapa Tanzania. Babu yuko hapo kwenye kompyuta. Ndivyo yalivyo. Pepo wafanya watu wakakataliwa. Sio mtu anakuambia kwamba nimeingia uchumba wa kwanza, sijui nini nilitokea. Nimeingia uchumba wa pili, sijui nini kilitokea. Nimeingia uchumba wa tatu, sijui nini kilitokea. Wananiacha tu. Yamkini una sura ya mtu mwingine. Kwa sababu wanafikiri wamekuacha tu. Ukikaa mtu akuangalia hivi, akuangalia hivi, wanamfanyia mazingaumbwe hapa hapa. Hivi. No, no, no. Anakuambia tuachane hapa hapa. Ile siku mlikuwa mna kupanga swala la mahari. Yaani ndio siku mmekaa kikao mzungumzie masuala ya mahari. Hiyo siku ndio mmekaa hapo sasa. Tena mmekaa hotelini. Amekuta mahali pazuri, mmekaa kwenye viti vizuri kabisa. Mzungumzie swala la mahari na swala la engagement. Wakati mnazungumza, sura yake, msema sura yake ikabadilika. Sura yako inaanza kugeuka mbele yake. Anaanza kumwona mtu mwingine mbele. Anasema samahani, naomba tumalize mahusiano sasa hivi. Hii ni urgent call. Sasa hivi. Katalio. Paka na noma anakataliwa siku hizi. Ni jambo la ajabu kidogo. Kataliwa. Kazini mtu anakataliwa. Iko obvious. Tasimama hivi ana vigezo vyote lakini hajui kwa nini mfumo umemkataa. Demons wanafanya mtu akataliwe. Kwa nyuma ya kila kukataliwa kuna pepo ndani yake. Ukaanza kuambia watu, yani nikimpigia simu hanitumii, nikimpigia simu hanisikilizi, nikimpigia simu hanielewi, nikimpigia simu. Ukiona anafanya hivyo, unajua kuna pepo anacheza mchezo fulani kwa maisha yako. Kataliwa ni pepo. Wewe pachekelee tu. Pachekelee tu kataliwa. Badala ya watu kujipendekeza kuletea, kwa sababu kibali kikiongezeka watu watakuletea vitu tena free kwa amani na kwa furaha. Sasa watu ukimpigia simu ni kama yule ambaye ni kama wakati Yesu anaalika watu harusini. Nitumie mfano wa Bwana Yesu mwenyewe. Mwaliko wa kwanza jamaa akasema mimi naenda shambani. Mwaliko wa pili nimepata mgeni. Mwaliko kwa hiyo kuna jambo lako zuri. Kila tunayepiga simu, ai yani kaka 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 ndio nimemaliza kupeleka watoto sasa hivi shule. Unainua simu kwa mwingine anambia, ya, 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 ndio nimeingiza kwa mzunguko sasa hivi. Anambia, nimetoka kumpa mtu sasa hivi. Ukiona hiyo hali ujue there is something. Sema kuna kitu. Bwana mseme, sema kwa sauti kuna kitu. Magonjwa. Tunaruka mstari kidogo. Magonjwa. Allergy zote za kila namna. Allergy. Mimi silage nyama nyekundu. Mimi silage nyama nyeupe. Mimi silage dagaa. Nikiwala wanaanza kutembea mwilini. Nikila nyama naanza kuwashwa, najikuna hiyo siku. Hivi hata wewe huwezi kuwaza kwamba kuna kitu kingine ndani yako. Allergy. Watu wana allergy na vitu vya muhimu sana. Kwa mfano mtu ana allergy na kitimoto. My God, una matatizo makubwa sana. Vitu vizuri kama hivyo. Mtu ana allergy na samaki. Sasa anataka nini duniani hapa? Una allergy na samaki. Tena bila hofu, ni kama sifa vile. Mimi sina samaki. Kila allergy na pepo nyuma yake. Nikifika mahali penye baridi kali, waga na bana na kifua. Joto likishakuwa jingi, naanza kutoka majipu vidogo vidogo. Kwani wewe ni Misri? Wewe si mtoto wa Mungu. Sasa Bwana ndiye aliyewapiga wa Misri kwa majipu. Allergy za kila namna ni pepo. Nakwambia hapa ili tukimaliza tuombe itoke. Mimi silagi mishikaki dunia hii. Hivi unajua nini maana mishikaki wewe?
Watu wameendelea sana knowledge mpaka na matunda. Vitu vya Eden kabisa. Una allergy navyo. Mimi silagi matunda. Unakulaga nini sasa? Labda matango. Sasa jamani, matunda mengine yote mazuri huli. Unakula matango tu. Allergy za kila namna zina nguvu za giza nyuma yake. Kila niliyemwombeaga mtu mwenye allergy, kila niliyemwombeaga alikuwa na nguvu za giza nyuma yake. Uvimbe ni kuna mnyama tu anazidi kunenepa. Samahani, naongea kama utani lakini ukweli uliokomaa. Mtu yote mwenye uvimbe maana yake ni kuna kapepo kanakuwa kwenye tumbo la uzazi, kanakuwa vimbe vimbe kwenye tumbo la uzazi, fibroid. Unafikiri ni medical. Wameniambia nina fibroid, nina vimbe vimbe vidogo vidogo kwenye tumbo la uzazi, demonic. Wewe unatoka kuambia una uvimbe alafu sema wameniambia. Ukimaliza sasa naambia doctor, samahani, umesemaje? Una uvimbe wapi? Mwili huu. Sasa umevimba wapi? Una uvimbe umekaa huko kwenye pafu la kushoto. Unarudi chumbani naambia hivi, wewe uvimbe pasuka. Kutumia neno dematerialize. Samba kasha palia. Unaanza kupiga afu nakwambia kuanzia sasa hivi usijitingishe. Yaani sikiliza. Wakati una huo uvimbe ulikuwa unajitingisha. Ila siku umeenda kwa doctor amekwambia una uvimbe, anakuambia kuanzia leo usifanye. Na jana ulifanyaje? Ulijitingisha. Kuna toka hapo unaanza kuwa mwembamba. Hautaki doctor akwambia, mwambie doctor unataka nifanyaje sasa hivi? Usijitingishe. Lingine usirukeruke, alafu lingine usikimbie. Unarudi chumbani unaanza kukimbia rapapapapa rapapapapa, alafu unafanya fanya hivi rapapapapa rapapapapa. Yaani unajifanyia deliverance wapi? Chumbani. Najua kuna wasomi humu ndani. You don't know because of cell, because of ndugu yangu, usifuge pepo, usiwatengeneze mpaka na zizi. You know, the doctor has said because of this warm condition, that's why this problem began to develop in your skin. So we have to follow the medical instructions. Mwambie Mwingereza mmoja hapo, mwambie sisi ni Waswahili. Kiingereza chako hapo cha medical issue. Unafahamu watu wanaofugaga pepo eh? Medical issue na medical issue. Wewe una uvimbe, pasua uvimbe. Ndio biashara iliyoko. Uvimbe pakata pakatata. We uvimbe gani unavumiliaga haya makelele? Eh? Unaambiwa ubavu mmoja umeanza kuoza. Mungu wa Israeli. Ubavu ukianza kuoza nini kinakutokea sasa? Yaani wewe umeanza kuoza ndani. Unautafuta ulipo, unaambia doctor uko wapi? Uko maeneo gani? Wako unakaa hapa, unakaa hapa. Anakwambia uko hapa, usiguse. Anambia hamna shida. Unarudi chumbani kwako. Kapalube hande. Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu katika wafu anakupa uzima wewe. Shapaya. Kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Kinaweza kusikia neno kikarespond. Weka ustaarabu uone. Pingili zimepishana. Pepo amekuja amekaa hivi kwa amepishanisha ili akae vizuri. Ndio nakusaidia. Huo ndio ushauri wa kidaktari wenyewe sasa. Kuna pepo amekaa pale ameona kama ule pingili unaofuata ule unamsumbua sasa. Akaweka pembeni. Alafu neno likakaa vizuri kwa hapo. Limekaa kwa kitu cha kuzunguka lazima kukae. Likizunguka hivi unaenda Bugando. Likizunguka hivi unaenda Muhimbili. Likizunguka hivi uko KSMC. Unaanza kuombaje? Mande kopalia shakapale kapande sipaya pila. Vipi hapo mzee? Yule pepo akinuka akisimama hivi anakimbia moja kwa moja. Nishike. Nani anapenda hili zoezi? Subiri, subiri. La kuweka mikono hivi. Alafu akashika masikio. Nani anapenda hilo zoezi? Alafu naambiwa na polisi hivi, piga kichura. Alafu umeweka hivi. Ruka. Ruka.
Unaweza mfanye pepo aruke kichura cha namna hiyo. Malabadia kapande legubarira, unamfanya ashike masikio. Ukimwambia kai safari yupo. Napenda kufuga vijitu vijitu na kaustaarabu. Una maisha marefu hapa, utakufa na miaka 40. Maelezo mengi unaanza kuwatumia watu kwenye WhatsApp, angalieni, angalieni, angalieni. Mimi kabisa unipiga x-ray, alafu ukinipiga x-ray ndio ujidanganye vizuri. Nisikize kwa makini, inategemea nazungumza kwenye platform ya ukuaji wangu. Huwezi kunipiga x-ray. Unknown ray, hata hawajui ni nini. Unknown x-ray. Kuna word ray, kuna word, kuna word, kuna rema ray. Kwa kuna mionzi ya neno. Kama kuna mionzi isiyofahamika, kuna mionzi naifahamu inaitwa neno. Kwa kupigwa kwake nilifanyaje? Pona. Tayari mionzi imeingia kwenye uti wa mgongo. Imetoka hiyo. Kama kuna MRA, kuna word ray. Kama kuna mionzi ya kutibu kansa, kuna neno la kutibu kansa. Ndani yake ndimo kulipokuwa na nini? Na uzima. Na uzima ulikuwa mionzi ya uponyaji. Cheni ustaarabu sio na maana. Mpaka mtu anaanza kuoza eti hawezi kuamka. Ambaye hivi ukilala sasa hivi anaacha kugeuka, yani akilala hivi ndio mpaka mje kumshika. Mimi nitaambia Yesu unakuja kufanya nini? Jipige. Yesu unakuja kufanya nini? Mimi napaka nabaki upande mmoja alasha pa. Watu wangemkimbiza shetani kule kwa hospitali kule. Unakuja na kuletea apple, sema mkija msisahau na mapeas. Paka yani huko hospitali unakumbuka msimu wa mapeas. Yeah. Vidonda vya tumbo. Kuna pepo manake anafanya kazi ya kukorua tumbo lako. Niambie, nilikuwa nawaza sana, si pepo alikufanya uwaze sana. Unataka kutuambia nini? Nilikuwa nakaa muda mwingi bila kula, si ndio alikuwa anakufanya wewe pepo sasa. Ndio maana sasa hivi nimekuwa na asas. Usije ukaniambia hapa mshirika wangu nina matatizo ya asas. Unaongea nini wewe? Eti nina matatizo ya asas. Una pepo asas. Niambia hapa na vidonda vya tumbo. Unajua nini maana kusema na vidonda tumboni? Yaani wewe una vidonda. Kristo ndani yako tumaini la utukufu na vidonda tumboni. Sasa mchungaji, unapaswa kubalance. Ni balance nini? Biblia yako ina balance. Wewe umekoma Biblia inamuita shetani ni mtu mwenye changamoto nyingi. Unajua bwana, tulivyo wastaarabu, sisi tunapenda kubalance. Unajua kanisa huwezi jua unaongea na mtu mwingine ni mchanga sana kiroho. Kwa hiyo balance. Okay? Kwa hiyo Biblia yako umeweka na katika kwa kupigwa kwake alitufariji kwenye changamoto zetu. No, iko clear, white white black black, tulipona. Vidonda vya tumbo. Mashambulizi ya moyo yote ni pepo. Yaani hiyo, yani hata usihangaike. Pressure, heart attack, heart failure, zote ni pepo, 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 pepo. Tena katika hilo nimeshaombea watu wengi, kwa hiyo na proof. Mtu yote ambaye ana shida yote ya moyo ni nguvu za giza. Jaribu tu kufuga, jaribu tu kujipepea, unakufa, unaacha watu wako hai. Yaani ukitaka kushughulika na shida ya moyo, shughulika na shetani mwenyewe, usishughulike na shida. Tumia jina la Yesu kama pacha wako kuanzia siku hiyo. Ukiusikia unaambia kwa jina la Yesu, kwa kupigwa kwake nilipona. Bila hivyo unakwenda. Mama mmoja nilikuwa natatua ndoa yao, shida ya ndoa yao. Nikawa nazungumza nao. Sasa akikasirishwa sana na mume wake anaanza kupunguza, anakosa pumzi. Sasa inabidi mpepe. Sasa moyo umeshapanuka. Nikajisikia vibaya sana na nilikuwepo pale. Nikamwambia yule mwanaume, nikamwambia wewe bwana, unataka kumuua mke wako. Nikamkemea. Baada ya kumaliza kumkemea nikaenda kumshika mke wake, nikamwambia wewe pepo uliokaa kwenye moyo wake toka haraka sana. Tena ilikuwa mwaka 2019, toka haraka sana sasa hivi. Mama alitapika sebule yote. Na baada ya pale walipoenda kumpima akasema hakuna shida ya moyo hata kidogo. Wale walilompima pepo. Shida zote za moyo. Pressure za kila aina, nguvu za giza. Magonjwa ya mifupa, arthritis, pepo amekaa kwenye mifupa, mtu hawezi kutembea. Pepo wanakujaga wanaanza kuambia kwamba hakuna sijui nini hapa. Ila duniani pana vitu jamani, sijui eti hakuna, sijui kuna. Kwa magoti yameanza kujisugua. Krr, krr, krr. Kwa hiyo huwezi kusimama muda mrefu. Ukipewa taarifa kama hiyo, njoo kanisani. Bila kukaa, unaanza kunena kwa lugha mantala brigadosha.
Mantele begedem paradia. Asi mambo ya kijinga, mambo mapumbavu ndio Biblia inasema yanakuja kuaibisha yenye hekima. Taluvra hila mande kamparadia sofa gebregedem parararara shagadagadagada. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, utashangaa umesahau, hata ujui imeondoka lini, ujui. Kansa. Yaani kansa maana yake kuna kitu kinaitwa cancer cell, ndizo ambazo zinafanya kitu kianze kuoza na kiendelee kuoza. Cancer cell. Kwa mtu ambaye anaombewa shida ya kansa, waga anasema tunatumia neno "I command the cancer cell to die." Yaani tunaziamuru zile cancer zife, zile cell. Sasa zile cell ni kama wengine wanasema ni seli ambazo zilikuwa zimekufa, kwa katika hali ya kufa zinaanza kusababisha hiyo hali kitu iko kikuoza. Nisikilize, kila kitu kina intelligence, kina akili, kinasikia, kina roho nyuma yake. Paka na hii ina roho nyuma yake. Naweza kuiambia pokea nguvu za Mungu, kamguse ile apone. Nikimrushia ile mtu anapona. Kina akili, kila kitu kina intelligence. Kwa hiyo pepo akishajua umekuwa na akili, kama ni kansa, hata kama ikikwambia kwamba hakuna matokeo yoyote yaliyoonekana, but imerespond na toka imejua umejua, inaanza kutafuta nafasi ya kuondoka. Kwa mfano, kuna kitu Roho Mtakatifu alinifundisha miaka miwili iliyopita. Aliniambia hivi, ndani ya mwili wa mwanadamu kuna kitu Mungu alikiweka kenyewe ambacho ni natural cha kufanya mwili ukipata shida mahali ujirudishe kwenye hali yake. Kwa mfano, kama ni kidonda kinaweza kujirudisha kwenye hali yake. Umekatwa mahali, hata kama usingeshona, lakini ungeweza, majeraha mengine ni makubwa, kwa hiyo yatatumia muda mrefu, ndio maana waga wanasaidia kushona. Na hata akishawashonaga, nyewe ni mashahidi, ngozi waga inafanyaje? Inajirudisha. Iko ndani ya mwanadamu. Sasa nisikilize, pepo ndio wako anafanya kile kitu kisirudi kwenye hali ya kawaida, anaoza. Kwa hiyo mtu anaweza kuja kanisani, kwa mfano alifanywa operation, baada ya kufanywa operation ule mshono kaanza kupasuka afu na kutoa mkojo. Umesikia tu kama hao, unapitia mtatizo kama, yani imagine mtu anafanywa operation, kidonda kinaanza kutoa mkojo. Mkojo badala ya kutoka sehemu yake unaanza kutoka hapo. Maji yanamwagika. Kuna mama mmoja alikuwa anasema mume wake alikuwa anamwaga mkojo kutoka kwenye mshono. That is death to itself. Kwa pepo la kaa pale kuhakikisha kwamba huo mshono haushiki. Hivyo tu unaoza badala ya kukauka. Ndio kazi ya pepo. Mtu yote yani hata kama ukishamshona hivi anarudi katika hali ya kawaida, muda huo huo anakuwa yuko sawa. Lakini pepo ndio hufanyaga vile vitu vyote. Kwa nyuma ya kitu kushindwa kurecover, ndani yake kuna nguvu za giza. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Sio vitu vya kuchekelea hivi. You rebuke it, you let it go. Na kemea na kuiamuru iondoke hapo. Uhuru wa kweli kutoka kwenye uonevu wa nguvu za giza. Tazungumzia steps 7. Hatua ya kwanza ni unyenyekevu, humility. Unyenyekevu. Ukitaka kufunguka kweli kweli, uwe huru, acha kiburi, be humble. Tumeona watu wengi wanakufa kwa hiyo status ya mimi niwe na pepo, mimi niwe na pepo, mimi niwe. Ukishaona kitu hakiko sawa kwenye maisha yako, acknowledge, uwe mnyenyekevu na tafuta kusaidika. Unyenyekevu. Unajua kuna mwingine, kwa mfano neno la maarifa latoka hapa madhabahu, naona mtu ana shida hii na hii, alafu na jamaa anakaa anajiambia nitoke mbele. Yaani ana shida umeshaiona, Roho Mtakatifu ameona na ameona ni urgent case, asaidike. Sasa nitoke mbele, nitamfuata baadaye. Nisikize kwa makini, nitamfuata baadaye akiwa ametulia, because najiona na heshima kubwa sana. Siwezi kutoka mbele za watu nikasukumwa sukumwa nikaanguka. Wanaangukaga wale ambao hawana hela, ila unanionaje mimi nikaanguke mbele za watu? Na kwa sababu lenyewe hilo jamaa liko hapa kanisa la jua na wasukuma. Poteza heshima yangu kusukumwa. Nikienda pale nitaenda kupiga zangu magoti, nitatulia. Kisomi kabisa. Utakaa na nguvu ya giza. Utakaa na nguvu ya giza. I tell you. Be humble. Jilete, jiambia kwamba hapa nipo kwa sababu pepo sio mzuri. Najiona mazingira yangu yako vizuri. Naona hizo dalili ziko kwa eneo fulani, nataka msaada hapa. Na anasaidika. Be humble. Nyenyekea. Nasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari ili apate kuwakweza, ili apate kuwasaidia. 2, kuwa mwazi na kukubali kwamba una shida. Be honest. Kuwa mwazi na kukubali kwamba una shida. Kuwa mwazi na kukubali kwamba una shida. Sipenda ukiona jambo limekuzidi usinyamaze, sema. Huo ndo kufunguliwa kweli kweli. Kuwa mwazi. Yaani kama kuna kitu kapo, kama hutakuwa mwazi kwangu, kama mwazi mbele za Mungu. Nenda mbele za Mungu, ambia Mungu kuna hii shida ipo. Ipo. Kuna vitu nataka kumwambia Mungu ya kwamba bado ninacho Bwana. Kiue. Mpaka leo.
Nikienda mbele za Mungu naambia Mungu bado ninacho, ninacho bado. Kiue Bwana, sitaki nikione. That is humility. After that is, hiyo ndio point ya kusaidiwa na Mungu, uwe mwazi. Bado na hasira za haraka Bwana. Bado na uchungu, bado ni mtu wa bado msengenyaji. Unaambia Mungu ya kwamba jana tu nimemsengenya mtu. Jana tu, yani tukiacha leo, jana tu. Ukiwa honest, ukiwa mwazi tu, huo ndio mwanzo wa kufunguliwa. Be honest mbele za Mungu na mbele ya mtumishi wa Mungu. Ukiona umefanya wewe na imeshindikana, usikize kwa makini. Wanakuambia hivi, no, jisimamie, hakuna shida. Jisimamie, hakuna shida. You can make it. Wachungaji, motivational speaker. You can make it. No, you can make it. There is a way out. There is a way out. You can make it. Continue. Mtu anakuambia aje, sincerely I struggle. Na yani kwa ukweli utakuwa nateseka. Nimejaribu lakini nimeshinda, nime make it. Alafu anakuambia make up your mind. You will overcome it. Kuna vitu hata kama uka make up your mind, vina ku overcome. Kuna vitu vinataka tu anointing vi break. Hello? Mshike jirani yako mkono. Mwambie hivi sasa ni saa 6:02. Mwambie ni mchana. Mchana wa katikati. Mama mmoja aliombewa na mtumishi wa Mungu Benny Hinn, cancer stage 4 ikatoka. Ilipotoka watu wa kanisani kwao wakaanza kumwambia hivi, nisikize sasa, wakaanza kumwambia hivi, wala sio jambo la maana sana, kwa sababu hata kama uki make up your mind unapona. Akaambia iko kitu kilichofanywa sio cha maana sana, kurudi kanisani kwenu. Kwa sababu nini? Nikamwambia hivi, bado yani nimekuombea umepona kabisa na nywele zimeshaota. Unajua ile matibabu ya kansa kidogo yanaweza kuondoa nywele zote mwilini. Alienda akiwa hana nywele. Pale kwa Benny Hinn akaanza kuota nywele zikatoka. Akapona complete. Wajamaa akaanza kumwambia hivi, you can make it to mind. It's not necessary that you need anointing. Sometimes you can make up your mind. Sio lazima mpaka utake upako. Kuna wakati mwingine ukiamua vizuri kabisa. Wakamweka huo ujinga, wakamwekea huo ujinga, yule mama akaanza kuelewa. Akaanza kuelewa. Ndio vile mnavyofanyaga nini? Akaanza kuelewa, wanaambia rudi kule kanisani ambako muombagi. Wakaanza kumuelewesha vizuri, akaelewa. Mama akaja kumwambia Benny Hinn hivi, mimi naomba niondoke. Nilikuja kupona na nimeshapona. Akaambiwa bwana, bado hujakomaa vizuri, ukikomaa nitakuachia. Akagoma. Anasema alivyorudi tu, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi hujakamilika, ikarudi sio stage 4 tena ya kuua. Na anasema ndani ya wiki chache akafa. Kwa wale marafiki zake wakapiga makofi ya kwamba amekufa. Good. Tulitaka arudi. Unajua walienda kumwambiaje? No, no, no. It's not a big testimony. You can make up your mind. Be honest. Jifunze kuwa mwazi. Usidanganywe na watu. Jifunze kuwa mwazi. Una changamoto, jiambie nina changamoto. Alafu ukishajiambia na changamoto utakuwa ndo mwanzo wa kuitatua. Kama umenielewa sema amen. Jambo linalofuata, zikiri na kuziungama dhambi zako. Fikiri na kuziungama dhambi zako. Kuna watu wengi mapepo au hizo nguvu za giza ziko kwao kwa sababu ya dhambi. Mithali sura ya 28 mstari wa 13, Biblia inasema hivi, afichaye dhambi zake atafanikiwa, aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Aziungamaye. Kuziungama sio kutubu. Kutubu sio kuungama na kuungama sio kutubu. Kuungama ni kukubali ya kwamba na hii shida. You acknowledge that you have that sin. Una hiyo dhambi ndani yako. Na ungama ya kwamba nina kiburi. Na kuungama ni kukubali mbele za Mungu na mbele za mtumishi wa Mungu ya kwamba nina hii shida. Kwa hiyo that's very important. Jifunze kuungama iko kitu, kiseme mbele za Mungu. Zikiri na kuziungama, nina hii shida. 5, tubu na kugeuka na kuziacha hizo dhambi na kuzihesabu kama adui. Tubu na kuacha kabisa. Lakini Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Nyuma ya kila dhambi pana kitu kinakufa. Ukikifuga tu maana yake umefuga mauti. Be wise. Uwe na hekima. Tubu, geuka, ache kwa kitu. Jambo linalofuata, wasamee wengine. Kuna kesi zingine ambazo zinahitaji kusamehe. Usiposamehe huwezi kutoboa. Biblia inasema mkiachilia mtaachiliwa. Kwa hiyo huwezi kuachiliwa kama hujaachilia. Nilichekeshwa na kitu kimoja. Mtu mmoja alimfuata mtumishi wa Mungu akamwambia hivi. Mtumishi wa Mungu akamwambia, msamehe baba yako hata kama amekutesa vibaya sana. Akasema siwezi kumsamehe. All right. Akamwambia hivi, wakati nakutesa ilikuwa ni miaka mingapi? Akamtajia ilikuwa ni miaka 6. Okay. Na sasa hivi anasema siwezi kumsamehe. Basi atakutesa miaka yote mpaka utakapokufa. Naomba nikuelezee point. Kwa nini amesema vile?
Ni pointi kubwa sana, aliongea kitu cha akili nyingi sana. Iko hivi, mtu yote ambaye haujamsamehe amekushikilia. Kila ukimwona amefanikiwa unachoma. Kila ukimwona anapiga hatua, maumivu yanakuja kwako. Ndivyo ilivyo au nimeuliza kanisa, ndivyo ilivyo? Iko hivi, mtu yote ambaye umpendi, haujamsamehe, ukimwona anapiga hatua, nini kinatokea ndani yako? Unajisikia vibaya. Ukimsikia amenunua gari, ukimwona tu pale ameoa, muda si mrefu utakuwa adui wa Mungu kwa sababu ya kutokusamehe. Learn to let it go. Jifunze kuachilia kitu kiondoke ili uwe huru. Jambo jingine hasa hilo ni fahamu kweli na kweli kuweke huru. Hiyo ni investment ya kwako. Unakataa kuwekeza kumjua Mungu, basi utaendelea kuteswa na vitu ambavyo hakupaswa kutesa. Haya, ifahamu kweli na kweli ikuweke huru. Kwa mfano, ukifahamu kweli, kweli nakwambia kwamba kila alitajaye jina la Bwana ataokolewa. Kwa maana yake kama ukifahamu kweli, ukimaliza stage zote zile, unaweza kusema kwamba katika jina la Yesu, wewe hali kuanzia leo ninakuamuru utengane na maisha yangu, kwa sababu si ni kweli umeshaungama dhambi zako, ukafika hii point, you can pronounce that na inatoka na unakuwa huru. Ni watu wafuatage stage. Ukizingatia vitu vyote ambavyo nimekutajia vile, unakuwa huru kirahisi kabisa. Unajiombea na unafunguliwa popote pale ulipo. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Kuwa na mamlaka dhidi ya nguvu zote za giza. Unakuwaje na mamlaka dhidi ya nguvu zote za giza? Hizo ni stage za uhuru zile, hizo achana nazo, hizo ambazo nimekutajia. Ziko 7. Haya, kuwa na mamlaka dhidi ya nguvu zote za giza. Unawezaje kuwa na mamlaka dhidi ya nguvu zote za giza? How? Moja, kubali kuishi katika uhalisia wa neno la Mungu. Nataka sasa ufike kwenye hatua kama ya kwangu, sisi ndo tunawasaidia wengine. Kwa sababu kuna wengine wako kwenye stage ya kufunguliwa. Kwa lazima wafuatilie zile stage 6 ambazo nimekupa ndio wafunguliwe. Ila kuna wengine tayari wameshatoka huko. Kwa wanaweza kuwa na mamlaka dhidi ya nguvu za giza wakawasaidia wengine. Unakuwaje na mamlaka dhidi ya nguvu zote za giza? Moja, kubali kuishi katika uhalisia wa neno. Live in the reality of scripture. Luka sura ya 10 mstari wa 17, tusome wote, kila mtu afungue Biblia kwanza kabla ya kuandika Luka. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Nimesemaje? Fungua Biblia kwanza kabla ya kuandika hiyo Luka. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Jifunze kuishi kwenye uhalisia wa maandiko. Live in the reality of scripture. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Tutasoma kama vile maji mengi yanamwagika kwa sauti kubwa sana, kila mtu afike. Luka 10:19. Jamani, chap chap, fika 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 fika. Mmefika watu wazuri wa Mungu? Nisaidie kusoma kwa sauti. Biblia inasemaje? Underline ama na nguvu ngapi? Samahani sijawasikia vizuri watu wa ABC Nyanga Kiburi. Na nguvu ngapi? Unamaanisha kwamba roho za kifamilia ngapi? Kuna mapepo kwenye kama hii. Subiri. Kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza, kuna falme zimekaa, kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yanazuia maombi yako kusikilizwa na Mungu. Nguvu ngapi? No, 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 no. Wewe umeruhusiwa kukanyaga nguvu zile ambazo ni pepo wa mafua labda peke yake. Unamaanisha ngapi? Na nguvu karamasovra ila ingradega, na nguvu zote za yule adui. Mnasikiza nyie washirika wa makanisa mengine ambayo mlikuja hapa mkahamia ni walee mimi, maana mna theology nyingi sana. Ambia ukishamwombea mtu lazima ukatae roho za malipizi. Nakataa roho za malipizi yasije nyumbani kwangu. Leo nimefanyia watu deliverance, zisiende kwa mke wangu asije akaanza kuninunia. Hizo tabia nimeziona sana kwa washirika. Watu walifundishwa hivyo, wakaambiwa ukiombea watu, kwa mfano mchungaji, nimeombea watu hapa wamefunguliwa, baada ya hapa nasema baba, nafunika mke wangu kwa damu ya Yesu asije akalipiziwa. What in the world? Mimi kulipiziwa? Nilipiziwe na nini? Roho za malipizi wamezipa jina roho za malipizi. Tutasoma kipengele cha mwisho kwa sauti kubwa. Kinasemaje? Mmesoma kama watu mnaosinzia, tusome kama watu walio hai kwa sauti. Sema kama unajiambia wewe kwa sauti kubwa. Kwa sauti kubwa. Kwa hiyo ukikuta mayai yamepasuliwa kwenye mlango wa biashara yako, utafanyaje?
Utachukua na kutupa nje, si ni sawa? Na je, utapata madhara? Sema hakuna kitu kitanidhuru. Tena mimi nikishamalizaga kuombea watu Jumapili, ndio siku yangu ya kulala. Sio ya kuomba. Yaani nikimaliza hapa mpaka kesho asubuhi nakula na kulala. Yani angalau ni peti peti na mimi umefanya kazi nzuri mwanangu. Ni kazi ya kula na kulala baada ya kutoka hapa Jumapili. Yes. So unaanza unatoka hapo unaanza kumtesa mke wako, tukatae, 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 Wafanya watu wangu wawe na hofu za ambazo hazina hata maana. Kwa hiyo hakuna kitu kitazuri. Sema nimepewa amri ya kukanyaga nyoka. Sema kama mtu aliye hai, sema nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na kila nguvu za yule mwovu. Sema wala hakuna kitakachonidhuru. Sema kwa sema nimepewa nguvu ya kukanyaga kila nguvu za yule mwovu, wala hakuna kitu kitanidhuru. Sema nimepewa nguvu. You have been given the power. Umepewa nguvu za kukanyaga, tena sio za kushindana. Za kufanyaje? Nguvu tulizopewa ni za kupita juu. Kaparuva angadila kapadesho bara. Sio za kupigana. Hatujapewa nguvu za kupigana. Tumepewa nguvu za kufanyaje? Tena Kiingereza sema tread upon serpent. Tread. Za kupita juu. Karabasovrahila. Sisi hatuhitaji kufukua kwenye mlango wa nyumba yako kujua kama mwenye nyumba aliweka kitu. Kazi yetu ni kupita. Tukipita nasemaje? Nimeshakupa amri mwanangu ya kukanyaga. Hatuna haja ya kutafuta kujua kwenye kapeti huku kuna shida gani. Hatuna haja. Kazi yetu ni kukanyaga. Karamanda rabakosa. Unaenda loji sijui uko kule Tabora, hakuna haja ya kwanza kusema kwamba natakasa mashuka yaliyolaliwa na makahaba kwa damu ya Yesu Kristo. Hatuna haja ya kuitesa damu ya Yesu Kristo. Kazi yetu ni kulala juu na kusema nafsi yangu muhimidi Bwana na vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Hakuna haja ya kwanza kukimbiza mapepo. Nikiingia mahali kile kitu kimeingia, kimetoka, sorry. Nikiingia mahali kile kitu kinaniachia nafasi. Sema amen kwa ujasiri. Sikiliza. Wale ambao tunajua hii kitu, ukiingia kwenye hiyo lodge, ukiwa unaingia hivi, pepo anamwangalia huyu anakanyagaga watu. Tutoke kwanza. Nani anapenda kukanyagwa? Wanatoka kwanza. Kwa hiyo unakaa kwenye hiyo lodge, ile siku unaondoka na wao wanasema ameondoka huyo. Tunarudi sisi. Sisi ni wale tunaokanyaga. Sio kukanyagwa, sema tunakanyaga. Sasa sikuelewi wewe. Usiku nalala mpaka mke wako anaanza kupata hofu, jamaa anaweza kufa ghafla. Mke wako anasema, mume wangu bwana atakufa. Mume wangu amka. Nani anapokea uhalisia wa ile andiko? Ya kwamba ukiingia sokoni umepewa amri ya kukanyaga pepo iliyoko sokoni. Ukiingia city center, haijalishi watu wamefanya matambiko kiasi gani, haijalishi kwamba wameogeshwa dawa, wamekunywa dawa, wana dozi ya dawa, lakini wewe umepewa amri ya kukanyaga. Yesu amekuamuru ukakanyage. Ukiingia kwenye ofisi nenda kakanyage. Ukiingia sokoni nenda kakanyage. Mapepo yaliyoko nyuma ndio kuvunjika, utakanyaga. That is my reality Bwana. Huo ndo uhalisia wangu. Uhalisia wangu. Nilienda Kilombero, dada mmoja akataka kunipiga. Kazi yangu ni kukukanyaga wewe, sio wewe kunipiga. Unakosea sana kutaka kunipiga kwa sababu kazi yangu ni kukukanyaga wewe. Najua mimi ni nani. Najua mimi ni nani. Nipewa amri ya kukanyaga. Karabasofra ila ingradeka. Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Ishi uhalisia wa maandiko. Achana na propaganda zilizoko nje. Mathayo sura ya 10 mstari ule wa kwanza. Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Tumefika hapa. Nataka tusome wote kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Alafu wafanyaje? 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 Alafu rudia, na kufanyaje? Na kupoza magonjwa yote na udhaifu wake. Niwape ufunuo. Ufunuo uko hivi, kama alianza kuambia watoe pepo wote wachafu, alafu baadaye wapoze wagonjwa. Maana yake pepo kutoka mahali fulani ugonjwa umetoka. Ndio maana alianza kusema watoe kwanza pepo alafu ndo wapoze magonjwa. Kwa hiyo ukitoa pepo umepoza mgonjwa. Sikiliza, aliwaita alafu akawapa amri juu ya kila pepo. Weka mkono wako mmoja juu. Sema yeye aliniita. Sema na mimi niliitika. Leo mimi ni mtoto wake. Sema ninayo amri. Sema ninayo mamlaka juu ya pepo wote. Sema juu ya magonjwa yote. Sema juu ya udhaifu wote. Sema vikiniona vinaniachia njia. Kala mandegebereta. Kwa kusikia tu habari zangu mara wakanitii. Nimepewa amri, adui zangu watakuja wametepetea. Nikiwa naomba mahali pangu pasirogo, nasema hivi, kansa itakuja imetepetea, kisukari kitakuja kimetepetea. Na waona maadui zako wanakuja hawana nguvu, wanakuja hawana nguvu, wanakuja hawana nguvu, wanakuja nyuso zao zimewaka tayari, wanakuja hofu imewashika kila upande. Kaya malagabayataya. Najua pepo la kansa lanisikia muda huu, nakutana nalo litaanza kutetemeka. Huyu mtu aga anaongea hivi, huyu mtu ndo aga yuko hivi. Utafika mahali kansa itakuachia njia. Sema amen kwa ujasiri. Kata la mando robosai. Sema, weka mkono wako, umesema kisukari hakiwezi kuwa na nguvu juu yangu. Pressure haiwezi kuwa na nguvu juu yangu. Sema kansa haiwezi kuwa na nguvu juu yangu. Kwa jina la Yesu. Wala vimbe za kipepo, wala magonjwa ya kipepo, wala magonjwa ya tumbo, wala magonjwa ya mifupa, wala magonjwa ya ubongo, wala magonjwa ya macho, wala magonjwa kwenye upumuaji, wala magonjwa kwenye mfumo wa chakula. Sema hayatakuwa na nguvu juu yangu. Sema hayatanilaza mahali. Sema hayataniozesha mwili wangu. Sema haiwezekani. Nimepewa amri juu ya kila pepo, juu ya kila magonjwa. Sema vitaniona, vitakimbia mbele yangu. Kama unaamini sema amen. Haya kalamande kevereta. Weka mikono miwili juu. Sema mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sema mwenye nguvu zote, anayejua yote, anakaa ndani yangu, ambaye yuko kila mahali, anakaa ndani yangu. Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu, aliyerudisha uzima kwenye mwili ambao ni Yesu, sema anakaa ndani yangu. Sema ugonjwa, maradhi hayawezi kabisa kukaa kwenye damu, hayawezi kabisa kukaa kwenye ngozi, hayawezi kabisa kukaa kwenye moyo, hayawezi kabisa kukaa kwenye figo, hayawezi kabisa. Sema no. Nena kwa lugha kwa sauti. Kapalabashata. Manda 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 manda, ujaanza kuomba. Kararashara. Kararashara. Pepo atakaa kwenye mwili, pepo atakaa kwenye kifua, pepo atakaa kwenye tumbo, pepo atakaa kwenye moyo, pepo atakaa kwenye ini, hatakaa kwenye kapa shapa rakayashama ziponta lebo. Nimepewa nguvu, nimepewa amri, nimepewa mamlaka. Vikiniona vitakimbia mbele yangu. Haujaanza kuomba, haujachacharika. No, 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 no. Zungumza na ugonjwa unaokuja miaka 20 ijayo, waambie mimi sitaugua, hamtanilaza kitandani, hamtanilaza kitandani, hamtaniweka kwenye wodi, hamtanifanya nikae hapo. Ayabala shakadia zabanda kapa, napeleka mishale kwenye kesho yangu, naipiga hiyo kansa. Haya, naongea na magonjwa ya moyo na kufuata wewe, nimepewa amri juu yako. Sha sha makate parila zakadakadakada, wala kwa watoto wangu wala kwa mke wangu hakuna magonjwa hapo, wala kwenye nyumba yangu, maana imeandikwa, nawe utamtumikia Bwana Mungu wako, atakibariki chakula chako. Oh, ataondoa magonjwa nyumbani kwako. Magonjwa yatakaa nyumbani kwako, hayatakaa Nyumbani kwako, hata kwa mwili wako, kwa jina la Yesu. Iwe ni magonjwa ya mifupa, iwe ni magonjwa ya viungo vya mwili, karabababa shekete soya herima kapaya herendendendende pa shakalamanda rabashakata. Weka mikono yako miwili juu. Sema ugonjwa wowote uliojificha, ugonjwa wowote unaojiandaa, iwe ni miaka miwili, iwe ni miaka mitatu, iwe ni miaka 10 ijayo, sema nakupiga sasa. Sema kwa jina la Yesu. Sema unaanguka kabla sijafika. Sema unaanguka muda huu, hata kama umekaa miaka 20 ijayo. Sema unaanguka muda huu. Sema nakupiga kwa jina la Yesu. Anza kupiga muda huu. Kuwa na mamlaka dhidi ya nguvu zote za giza. Jambo la pili, na mambo matatu tu. Jambo la pili, andika maisha yenye utakatifu ndani yake. Tutasoma mistari miwili tu. Maisha yenye utakatifu ndani yake. Unataka mamlaka dhidi ya nguvu zote za giza. Unataka ukifika mahali nguvu za giza zinakimbia. Shetani hawezi kuwa mjanja maadamu tupo. Maisha yenye utakatifu ndani yake. Luka sura ya 4 mstari wa 33. Luka sura ya 4 mstari wa 33. Luka sura ya 4 mstari wa 33 hadi mstari wa 35. Luka sura ya 4 mstari wa 33 hadi wa 35. Tufungue Biblia chap chap. Alafu naomba tusome kwa nia moja na kwa sauti moja. Hii mistari yote inayofuata tunasoma, tutasoma wote. Soma mwenyewe, soma mwenyewe. Luka sura ya 4 mstari wa 33 hadi mstari wa 35. Nataka tufike hapo chap chap. Haya, naamini nimefika. Luka sura ya 4 mstari wa 33. Jitahidi sasa. Usijivute sana, jitahidi kila mmoja. Kwa sauti kubwa, Biblia inasemaje? Alafu mstari wa 34. Endelea kwa sauti hapo. Kuna majitu ambayo yalikuwa na level ya kuangamiza pepo. Sasa nisikilize. Dimension ya utakatifu ni dimension ya kuangamiza pepo, sio kutoa pepo. Mtu mtakatifu, mtu ambaye anaishi maisha matakatifu, masafi kuanzia ndani kwenda nje, ni ana dimension ya kuangamiza, sio kutoa. Kwa wachungaji mmepata hiyo siri? Yaani kuangamiza, sio kutoa. Kwa utafika alafu wamekufa. Na kazi zao zimekufa. Anataka tusome kwa kipengele kinachofuata kwa sauti kubwa sana. Biblia inasemaje? Mko sahihi kabisa. Kwa sauti kubwa. Aha, mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa chako mtoke. Kumbe umeshajua mimi ni nani. Mtu yote mtakatifu akifika mahali pepo anakimbia wenyewe. Kwa utakatifu ni silaha kinyume na pepo peke yake. Mtu ambaye anaishi maisha masafi, hiyo tu. Ndio maana wale watu wanaishi maisha masafi ndani nje, hawahitaji uwe hapa kwangu, uwe umekaa hivi kama nilivyokaa, na uwe mchungaji ndio utoe pepo. Nisikilize, mtu yote ambaye ni msafi ndani, ukitumia jina la Yesu laitikia hapo hapo. Ukikemea kitu kinaondoka hapo hapo, sekunde hiyo hiyo. Si ndio? Na kujua wewe ni nani mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo ukishakuwa mtakatifu wa Mungu, pepo wanakimbia mbele yako. Yohana sura ya 6 mstari wa 68 hadi mstari wa 69. Yohana sura ya 6 mstari wa 68 hadi mstari wa 69. Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Tumejua. Ukiishi maisha matakatifu hiyo tu peke yake inaongeza mamlaka yako rohoni, unakuwa ni mtu mwenye nguvu za rohoni. Wangapi wameelewa maisha matakatifu? Nimeshaelezea sana nini maisha matakatifu kwa muda mrefu kwenye ibada za katikati ya wiki. Uchafu ndio unampa guarantee shetani ya kushinda. Unakosa mamlaka mbele ya adui kwa sababu ya uchafu. Maisha sirini yakiwa machafu machafu, kule ndani ambako sisi hatupafahamu, ndio panafanya uwe dhaifu mbele ya nguvu za giza. Uchafu unafanya uwe dhaifu mbele ya nguvu za giza. When you are dirty, you are weak. Ukishakuwa mchafu ndani, unakuwa mdhaifu nje. Kwa hata ukisimama mbele ya pepo uweze kulisukuma, kwa sababu linakufahamu. Nilisema siku ile kwamba demons, they have knowledge of you. Wanakufahamu vizuri. Ni roho zenye intelligence, zina akili. Jambo la tatu na la mwisho, tunza moto wa Mungu ndani yako. Tunza moto wa Mungu ndani yako.
Tunza moto wa Mungu ndani yako. Ukitaka pepo akimbie mbele yako, be on fire, never retire, continue to refire. Be on fire, never retire, continue to refire until you acquire. Be on fire, never retire. Usistafu, jaa moto, tembea na moto, chochea moto, sababu madhabahu yako ikiwaka moto, pepo wanakimbia. Umewahi kumwona nzi anatoka kwenye mchuzi wa moto? Nauliza swali wa shirika. Umewahi kumwona nzi anatoka kwenye mchuzi wa moto? Au umewahi kumwona nzi anakaa mahali jiko limewaka? Hapana, maana pepo hawakai mahali pana moto, ila wanakaa kwenye mchuzi wa baridi humo ndani, wanakaa mpaka wanalala humo, wanajisahau. Kwa hiyo mtu yote mwenye moto hauwezi kuingiliwa na pepo, wala hauwezi, wala haiwezekani. Kama ingekuwa inawezekana, maana mimi ningekuwa wa kwanza. Haiwezekani. Mambo ya Lawi sura ya 6 mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Tutasoma wote hapa. Mambo ya Lawi, sio kama mtaipata haraka sasa. Lakini ni mapema sana kwenye Mwanzo Kutoka Walawi, si ni sawa? Mwanzo Kutoka Walawi. Chap chap. Yaani kitabu cha 3 kwenye Biblia yako. Sasa kama ukikosa tena, shida inakuwa ni yako, mtu wa Mungu. Haya, Mambo ya Walawi nafikiri imeshafika. Karamande gaverenta la brigadosh. Sura ya 6. Nimeshasema ni kitabu cha 3, kwa hiyo usianze kufungua Biblia yote. Mwanzo Kutoka Walawi. Hivyo tu. Haya, mstari wa 12 tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Ehe. Alafu usizimike. Soma tena kwa sauti mstari wa 12. Biblia inasemaje? Ehe. Alafu usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, na ataipanga sadaka kuteketezwa juu yake, na atateketeza mafuta ya sadaka ya amani juu yake. Mstari wa 13 kwa sauti kubwa sana. Biblia inasemaje? Alafu usizimike. Tunza moto wa Mungu ndani yako. Unatunzaje? Kwa maombi ya kila siku. Unatunzaje? Kwa mifungo ya kila wiki. Unatunzaje? Kwa usomaji wa Biblia kila siku, kwa sababu neno la Mungu pia ni moto. Be on fire. Unawezaje kuwa katika moto? Fanyia kazi ya mambo ambayo nimesema. Usipende kuwa mstaarabu, usipende kuwa mdada mrembo, mkaka handsome. Point ya msingi uwe handsome na uwe na moto ndani. Uwe binti mzuri na moto ukae ndani. Sababu devil is not a gentleman. Usifikiri shetani waga anaheshimu watu ambao ni wastaarabu. No, anamheshimu mtu mwenye moto. Wewe ni mtu mwenye moto. Ukiwa na moto, hakuna kitu ambacho sio cha level yako kitakufikia. Ndio Elia mwenyewe sasa amekaa kwenye kilima kwa juu. Wakamfuata wale jamaa. Wewe mtu wa Mungu, mfalme amesema shuka. Ndio kansa hiyo. Inaambia wewe mtu wa Mungu, tumesema shuka. Kansa hiyo inakuagiza ushuke kutoka kwenye iko kilima. Wewe mtu wa Mungu, pressure inakwambia shuka, yani toka huko ulipoketi na Kristo njoo huku. Umepata ufunuo wangu. Toka huko ulipoketi na Kristo njoo huku. Njoo tukutafune kidogo, tumetamani kutafuna nani tumbo lako. Wewe mtu wa Mungu, wanyange kivulini, shuka. Madeni hayo. Wewe mtu wa Mungu, maskini nyumbani kwenu, shuka. Lakini mtu mwenye moto anasemaje? Kama umepatia kwamba mimi ni mtu wa Mungu, naamuru moto ushuke. Kwa watu wenye moto ushusha moto. Hangaiki kushuka. Wacha moto ushughulike na kisukari. Wacha moto ushughulike na kansa. Shuka. Ukisema shuka, mimi naambia kama mimi ni mtu wa Mungu, moto nilionao fanyaje? Ushuke. The man of fire. Elijah, the man of fire. Sema mimi ni mtu wa moto. Karamasovra ila grita angradigasova. Man of fire. Mtu wa moto ukaangamiza na wale 50 wake. Kwa hiyo unaonaga mapepo anasemaga mimi hapa ndio kiongozi wao, kuna wengine wako 20. Kwa hiyo alright, kama una moto ndani yako unamwangamiza akida na 50 wake. Mjanielewa vizuri. Ay. Kwa hata kama ni pepo limekuja la kansa. Unajua, okay, tuseme kwa mfano pepo la ugonjwa wa moyo, yanakujaga yote na mapacha, yanakujaga na kisukari, yanakujaga na ugonjwa huu. Kwa hiyo yule akida sasa anakuja anaanza kuongea, kama mimi ni mtu wa Mungu, unataka nishuke? Ndio, shuka. Kwa nini? Familia yenu yote tuliwapiga walikufa hivi, mbona wanataka kufa wamesimama? Okay.
Shuka. Ambia, oh, kama mnajua mimi ni mtoto wa Mungu na mtumishi wa Mungu. Moto na ufanyaje? Na ushuke. Hem, sema kwa sauti, moto na ushuke. Watu nyumbani kwenu wako wanazaa nyumbani. Mabinti wote wamezalia nyumbani. Waume zao hawafahamiki. Na wanakuja ile pepo nakwambia aje, dada fulani shuka. Dada zako wote walizalia nyumbani. Na wewe shuka. Unaambia kama mimi ni dada wa Yesu, kama mimi ni binti Yerusalemu, sishuki mimi. Moto na ufanyaje? Na ushuke. Masturbation nakwambiaje? Hey, hey, shuka. Umasturbate kidogo. Ya kama mimi ni mtoto wa Mungu, moto na ufanyaje? Na ushuke. Na naambia haya mambo sasa. Katala mando robosa. Hey, naambiaga vitu aise. Nilionaga vision mbili. Alafu nilipoona zile vision mbili zikaanza kureact kwa mwili wangu. Yaani baada ya kuziona tu kwenye njozi, nilipoziona tu zikaanza kuhamia kwa mwili wangu. Zilipohamia kwa mwili wangu nikasema hivi, ni au mje nilipo mkaniua au moto washukie waue ninyi. Yaani au ninyi muweze kuja huko nilipo mkanifanya kuwa mzinzi. Au mje nilipo au moto wangu ushuke na kuwamaliza, nikabaki kuwa mchungaji mwenye uadilifu mpaka Yesu atakaporudi. Nikaanza kuomba saa 9 mpaka saa 12. Sina hata cha kuemea mantaliba goba de da shakata. Saa 9 saa 12, siku 21 non stop. Sikumbuki iliishia kwenye siku ya pili. The time ule muda unafanya maamuzi ya kushusha moto, jamaa ameshakimbia. Usipende kushuka mwenyewe. Usipende, mwambie jirani yako usipende kushuka mwenyewe. Mwambie usipende kushuka. Mwambie lazima utangulize moto. That is our agent. Kabla train haijaanza kwenda, kuna nini? Kiberenge kinatangulia mbele. Kwa nawe tangulia agent wa kusafisha vile vitu. Moto ndio agent wako. Main agent wa kwako ni moto. Kwa hiyo kabla hujateremka mahali ushushe wewe. Usiambie wewe dada fulani shuka. Waambie kama mimi ni dada wa Yesu, moto na ushuke. Msema kwa sauti, moto na ushuke. Sijawasikia sema moto na ushuke. Sema siwezi kushushwa na kansa, na magonjwa, na hasara, na umaskini, na kuvunjika kwa ndoa. Sema haiwezekani kwa jina la Yesu. Msema sisi hatushuki, tunashushaga moto. Sema sisi hatushuki, tunashushaga moto. Sema moto, moto. Kamara legof ila engradiga soparela anga pashala badiga so katala mando robosa. Mshukuru Bwana kwa maana kinywa chako. Mshukuru Bwana kwa maana kinywa chako.